Huyu binti amekuja kusoma, amekuja kudanga. Maana simuelewi. Mimi natoa hela zangu tu kila siku asubuhi natoa shilingi 3,000 tatu zangu. Shule kwenye simuoni kwenda. Nikirudi kazini namkuta nyumbani. Sasa najiuliza huyu mbona karuhusiwa peke yake mapema? Au hii shule ya babake? Maamuzi anaye dadake. Najibu atanipa dadake. Mke wangu. Mama toto. Mwana Eli.
Be.
Njoo baby. Basi akianza kuchati huyu. Mida mingi anapoteza kwenye kuchati. Yale yale, si unaona katoka na simu. Ehe, mwazangu. Huyu shemeji yangu amekuja kusoma, amekuja kudanga.
Sasa ndo maneno gani unaongea?
Nauliza kwa sababu 3,000 tatu zangu kila siku asubuhi mimi naziacha hapa. Afu shule kwenye haendi, nikirudi kibarani mapema namkuta nyumbani. Saa 6 tu yupo nyumbani. Hiyo shule babake mamake.
Sasa umeniita uje niulize kwamba ule mtoto anadanga, umeniita tuje tuongee mtoto anaenda shule au haendi? Naomba nikuulize hilo kwanza.
Inaniuma roho kwa sababu ile 3,000 tatu nazo kuachia wewe mpe mdogo wako, afu shule haendi. Zinaenda wapi zile 3,000?
Kwa hiyo mimi nafurahi unavyoniambia mdogo wangu anaenda kudanga.
Muda mwingi upo kwenye kuchati, utakuwa busy kwenda mdogo wako. Nasemaje? Wewe nipande kichwani tu. Endelea tu. Mwisho wake utauona.
Sasa wewe
La. Mdogo vipi?
Mnaishi kwa bahati mbaya na maana au sio?
Utatua na pressure mambo gani hayo?
Mke na mume wote ni
yes. Bwana mate bwana, hebu niache mimi.
Nani shemeji?
Sasa
Na wewe nisikilize. Huo utumbo wako nitakuja kuongea naye baadaye.
We.
maneno gani ya kuongea mbele ya mgeni hayo?
Hebu bwana.
Afu wewe.
Umesahau kumsalimia shemeji yako bwana.
Shemeji gani?
Afu dogo tuheshimiane.
Nilikuwa nataka kumsalimia.
Sehemu gani ndio amshika shemeji yako?
Nimshika nani samani. Basi. Nakujua. Mimi sijaja kwa ugomvi blaza, sijaja kwa ugomvi. Nakujua vizuri. Blaza vipi? Shikamoo. Shikamoo.
Kuwa na wewe pate yako.
Asante. Ila wewe mkubwa ujue. Unafuga nywele, unashinda kufuga panya, unafuga nywele.
Hicho ndio kilichokuleta.
Okay, sasa sikiliza. Kubalika. Mwalimu kapatikana kwacha. Alafu mwalimu wa science vizuri.
Unaongea kweli au unaongea serious au unaongea makuzi makuzi yako tu?
Sasa naongea kweli.
Unamfahamu mwalimu wa zamani Kingwendu?
Ndio huyo sasa.
Acha masiala.
Ala, Kingwendu kasemaje? Anafungua darasa mwezi unaokuja tarehe 15 anafungua darasa Kingwendu la sayansi. Hapo sasa unajua nini sayansi yenyewe hiyo?
Sayansi gani hiyo? Niambie kidogo, nipe ubuyu.
Ile ya Kilimanjaro.
Masiala hayo.
Serious.
Wewe.
Mapenzi nje nje.
Acha masiala wewe.
Haki ya Mungu.
Hapo sasa dogo ndio umenifurahisha.
Sasa je?
Hizo zingine.
Nakubali vipi kidogo chenye kipo?
Hayupo, ataenda wapi?
Haya kasemaje? Tuondoke.
Nasemaje? Nipe tano kwanza. Siongea maneno mengi.
Au ndo maneno.
Katika siku zote leo ndio umekuja na maneno mazuri.
Siku yako leo.
Sio siku yangu bwana.
Samani.
Ah.
Zamani.
Ni wait kidogo.
Hicho chene.
Ngoja nichukue mzigo tuondoke.
Poa, hamna shida.
Poa.
Nitenge nikae vizuri.
Shikamoo. Wa! Shikamoo. Kuwa na mapato yako kama una dini.
Hii litaenda kunisaidia. Hii. Huyu kapepe si nilimwacha hapa. Kaenda wapi huyu? Nimebeba embe ili liende kutusaidia huko mbele ya safari. Dogo mwenye simuoni. Ai. Mtume roho yangu. Mke wangu. Mama toto.
Wewe nao unapenda kuita.
Njoo mara moja. Njoo mara moja mke wangu. Una macho?
Macho ya nini? Macho si haya, kwani macho ya unioni au?
Ya kuona. Tupa macho mbele yako. Siongei mimi, tupa macho mbele yako.
Kiongeaga unaonaga mimi nina gubu. Tupa mwenyewe macho mbele yako. Ah nini? Wewe si unaonaga mimi nina gubu? Ndio elfu tatu tatu zangu nazoziachaga zile zinaendaga pale, si ndio hivyo? Nyie wapumbavu wawili. Join wenyewe, njoo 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 hapa. Join wenyewe. Nasema join wawili wote. Shemeji, sina kuita njoo na hilo kubwa jina lako.
Kwani nyinyi mnafuata huko chooni si amsikii au? Hi, bila yani jamani. Mume wangu, yani sasa hivi naenda polisi, yani yule akamatwe yule.
Tuongee wewe sasa. Angalia. Walikuwa shenzi watoto wao. Hawana taibu. Mchana jua linawaka. Wewe njoo njoo njoo, wewe njoo. Njoo. Mshike huyo. Geuza mwendo kule. Nitakuua sasa hivi, geuza kwenda kule. Nitakuua sasa hivi.
Basi.
Usilete nasemaje? Wewe mpumbavu. Wewe mpumbavu.
Basi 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 basi.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Haya, mke wangu, unafanyaje hapo?
Sawa sawa.
Yani mume wangu hapa hakuna kufanyaje. Yani hapa mguu wake tunaenda polisi. Yani polisi haiwezekani wewe. Yani wao umeenda kumalizia mdogo wangu kule. Hapa leo polisi upo.
Nasema hivi mke wangu, nisikilize kwanza.
Yani hapa leo polisi haiwezekani, ati mdogo wangu msomi aishia mule chooni umeenda kumbaka mdogo wangu. Yani wewe umembaka mdogo wangu wewe.
Basi basi basi.
Haya mke wangu, umeyaona mwenyewe.
Hakuna kuyaona. Yani hapa mguu wake tunaenda polisi.
Sasa nikuulize swali mke wangu, ulisikia kule chooni anapiga kelele mdogo wako? Ulisikia anaomba msaada, dada msaada, shemeji msaada? Eti shemeji, hivi shemeji, umebakwa?
Hapana.
Umetaka mwenyewe?
Ndio.
Mwache mtoto akamwagilie moyo. Endelea kumwagilia moyo shemeji yangu. Ndio maana yake. Shemeji, kumwagilie moyo.
Kaka. Kaka.
Na ili embe la kuanzia maisha.
Aya. Kwanzia leo niite shemeji.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Wow, wapendwa Kapipi TV, tupo kwa sababu ya kufurahisha. Kwetu kumekucha, kumedi mpaka kesho. Ukipenda nite kumkidoni.
Subscribe.